Harmonize bongo nzima hana mpinzani.
Eh?
Ndiyo, Harmonize bongo nzima hana mpinzani. Nani hivi ushai kuona msanii yote aliachia album mbili kwa mwaka?
Kibongo bongo.
Kibongo bongo hapa. Since I knew this industry sijai kuona. But naamini Harmonize ni mtu anaweza kuachia album mpaka tatu kwa mwaka. Alafu kuna vitu ni vitu vikubwa alafu sisi wabongo hatuvizingatii.
We.
Usicheze, usifanye masiara na album tatu ndugu yangu, album mbili Oh, wasanii mwaka mzima ameachia ngoma tatu.
Kwa mwaka hiyo.
Anaweza kuwa anaachia album mbili. Ni swala la kumappreciate mtu, mwambia you did the best.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize amekalia kiti cha wakubwa.
Kabisa kabisa. Yaani ni mtu anashika kakaa pale afu anashikashika ndevu tu pale.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye hapa Konde Boy mwenyewe kama mnavyomuona mtazamaji akiwa amependeza kweli kweli, unyamwezi kama hivi. Tupige mastori kidogo kwenye harakati za mziki wa Bongo Flava Tanzania, anaonaje kwa mtazamo wake? Bwana Konde, ni aje?
Kama kawa.
Shwari?
Kama dawa.
Unyamwezi kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Yoyo. Bwana, lengo la kukutafuta ni kuzungumza kidogo. Tumeona mambo yanazidi kuwa mengi kweli kweli kwamba sasa hivi mziki wa Bongo Flava Tanzania umeshikiliwa na mwanamuziki Harmonize, kwamba Harmonize ndo kila kitu kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, wasanii wengine hawafurukuti kabisa kwa Harmonize. Labda nini mtizamo wako kwa kuhusu hili?
Bana, sanaa ya bongo mimi niseme imejigawa sana. Kivipi? Upande wa burudani kashika Harmonize. Trending za mitaa, trending za bongo kazishika Harmonize.
Labda kule alikotoka, anamaanisha kwamba upande wa pili kule alikotoka Harmonize WCB, wanamuonaje wanapoona kijana sasa hivi game iko mikononi mwake?
Cha kwanza mi naamini Diamond yupo proud. Yupo proud kuona kwamba ni kijana ambaye amemtoa yeye. Alafu anafanya vizuri. Ni still atabaki kuwa baba. Alafu tukirudi kwa mambo mengine yao ambao bifu bifu zao sijui wana mtazamo gani. Lakini in short mimi nachojua still Diamond yupo proud na Harmonize. No matter what, lakini nahisi yupo proud. Yeah.
Hivi ni kweli kwamba Harmonize bila kuimba nyimbo za vijembe hawezi kwenda viral kama tunavyoona maoni na comment mbalimbali kwenye mitandao kwamba Harmonize anategemea nyimbo za vijembe ili aende mbali zaidi kimuziki, mpaka DCDC ili ngoma ndio itaenda mbali. Hii imekaje?
Amsingo ni ya vijembe. Ile ngoma ya Msingo ni ya vijembe.
Ile Single Again.
Single Again. Ile ngoma sio ya vijembe. Alafu ukiangalia imeenda viral sana. Ni ngoma kubwa sana. East Africa, Africa na dunia imetembea. Kwa hiyo tusiwe na tabia za kukariri. Sawa. Ukiangalia, muangalie mtu Diamond, mtu kama Diamond. Since way back, tusiangalie Diamond wa sasa hivi. Way back. Diamond ukisikia na magoma aloimbia mademu zake.
Nani? Platinum, sauti kidogo.
Diamond Platnumz. Kuna mangoma aliimbia wanawake. Unaona? Kwa zile zile njia alizopitia yeye ndo kaja kuzipitia Harmonize.
Yaani kwamba njia alizopita Diamond ndo njia ambazo Harmonize anapita.
Sababu yule ni mwanae, ndo firstborn wa WCB. Kwa anaijua WCB vizuri. Anajua baba alipita hapa, hapa watu wanataka nini, hawataki nini. Watasema anapenda kiki, lakini mzee wa kiki ndo Mondi. Mondi ndo mzee wa kiki.
Eh?
Utasema mtu msanii ambaye mimi sioni kama ana kiki kiki sana labda Rayvanny.
Kwa hiyo kiki ni Mondi.
Kiki ni Mondi, kiki ni Harmonize. Kwa hiyo yule ni mtoto namba moja aliyekopi kila kitu kwa baba yake.
Konde Boy.
Yeah.
Okay. Ni kweli kwamba sasa hivi Diamond mziki wake umechukuliwa na Harmonize, kwamba nafasi ya Diamond imeshachukuliwa na Harmonize kwenye mziki?
Yeah.
Imechukuliwa hiyo.
Yaani hiyo imechukuliwa.
Hilo liko wazi kabisa.
Liko wazi blaza, kwa sababu Ukiangalia, nikupe mfano album, kwenye upande wa kuachia album, Harmonize bongo nzima hana mpinzani.
Eh?
Ndio. Nani hivi ushai kuona msanii yote aliachia album mbili kwa mwaka?
Kibongo bongo.
Kibongo bongo hapa. Since I knew this industry sijai kuona. But naamini Harmonize ni mtu anaweza kuachia album mpaka 3 kwa mwaka. Alafu kuna vitu ni vitu vikubwa alafu sisi wabongo hatuvizingatii.
We.
Usicheze, usifanye masiara na album 3 ndugu yangu, album 2 Oh, wasanii mwaka mzima ameachia ngoma 3.
Kwa mwaka hiyo.
Anaweza kuwa anaachia album 2. Ni swala la kumappreciate mtu, mwambia you did the best. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize amekalia kiti cha wakubwa.
Kabisa kabisa. Yaani ni mtu anashika kakaa pale afu anashika shika ndevu tu pale. Wa. Yaani yule mimi anani inspire sana. Japokuwa unajua binadamu huwezi kuwa na mazuri tu, utakuwa na mabaya yako. Inabidi tumchukulie kama binadamu, atakosea na atapatia.
Kwa hiyo Harmonize ndio Burna Boy wa Tanzania.
Kabisa kabisa. Hata ukiangalia Burna Boy mwenyewe na akimuonaga yule anaona kwamba this is me. Amini.
Burna Boy anafanyaje?
Akimuona Harmonize anasema this is me.
Naona kabisa kwamba kijana anafuata nyayo zangu.
Kabisa kabisa, kijana anapambana.
Diamond bado haamini. Diamond huenda huko aliko haamini kwamba nafasi yake imechukuliwa na Harmonize.
Hamna mtu anamuumiza Diamond Platnumz ubongo, anamuumiza kichwa kama Harmonize kwa mziki wa bongo sasa hivi.
Eh?
Amini. Kwa sababu gani? Ukiangalia vijembe ambavyo vitoaga sasa hivi, unasikia anamuimba Alikiba? Unasikia vijembe vinaenda kwa Rayvanny? Ni kwa Harmonize. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatamani hata akipotea sasa hivi ata still kuwa
Kwa hiyo Diamond anaumizwa kichwa na Harmonize.
Sana sana sana.
Kwa hiyo mziki yani tuseme kwamba Harmonize na Diamond wanashindana kwenye mziki.
Yeah.
Wanatambana, yani mkubwa na mdogo wanashindana. Nani mwamba?
Baba na mtoto wanashindana.
Wanataka waoneshane makali. Okay. Labda kitu gani ambacho muda mwingi sana haukipendi kwa Harmonize kwenye mziki wake?
Mimi kuna vitu ambavyo mimi sivipendi. Ni Harmonize, unajua anasimama kama CEO wa lebo. Okay. Na mpaka wasanii wanakuja kwenye media wanasema na muda sijapata maokoto yangu. Yaani lebo inakuwa na matatizo matatizo, ni kitu ambacho mimi sipendi kukisikia kwa Harmonize. Nahitaji wale wasanii wake wawe proud na kuwepo pale, wawe good paid, walipwe vizuri. Yaani hata leo msanii akitoka Konde Gang akienda sehemu aseme bah bwana najuta kutoka Konde Gang. Asitoki Konde Gang akasema ah nafurahi kutoka. Kwa swala hilo mimi ningehitaji alirekebishe sana, aweke sawa, ahakikishe wasanii wanapata vizuri, kwa sababu vijana huku, vijana tupo nje tunatamani kuja Konde Gang. Je, ukisikia sasa aliyekuwepo Konde Gang analia, ona unamfuata kweli? Hauwezi kwenda. Yeah.
Sawa, neno moja kwa Harmonize.
Harmonize nishaongea vingi kumhusu, na ananijua, anajua nini anafikiria, kwa sababu mimi end of the day, na ni kitu ambacho tutaambia wasanii wa Bongo. Wasanii wa Bongo, unapata mtu kama mimi, like Harmonize anapata mtu kama mimi, the guy have to be proud. Kuna mtu anapambana, yani kupitia mimi apate ugali wake. Kwa kama kungekuwa na nafasi anamwezesha kwenda mbele.
Kwa hiyo unatamani kumuona Harmonize na kuwezesha.
Yeah, kwa sababu unaponivimbia mimi afu ni kitu ambacho unajua kufanana naye sio kwamba ni nguo, nimevaa nguo za Harmonize ili nifanane naye naweza kuvua. Ni kitu ni natural, hakiwezi kutoka. Sawa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ningehitaji yeye akifanye ni kwamba ajue kwamba kuna mtu yupo pale anapambana kwa ajili yangu. So you have to be proud na kusema acha nimsaidie hata. Unajua buku, kumpa buku ambaye mtu ambaye yupo na, yani kumpa support mtu ambaye anakupambania inamrefusha pakubwa. Yani hata kama usinipe hela, nipe hata ile motisha, nipe mood. Once mimi akinisupport, maybe kuna vitu, kuna baraka nyingi ananifungulia.
Labda unataka kusupport kitu gani Harmonize?
Yeye anajua Harmonize, yani tuseme TANESCO, anajua nikibonyeza hapa umeme na ukata Manzese.
Kwa hiyo unataka bonyeze.
Abonyeze tu. Akibonyeza hapa, TANESCO akibonyeza hapa anajua Gongo la Mboto hamna umeme. Kwa akibonyeza anajua anabonyeza upande upi.
Bwana, shukrani sana. Nadhani popote alipo Harmonize nadhani amesikia na ameona kilio chako ama maneno ambayo imezungumza kuhusu kuhitaji sapoti kutoka kwa mwanamuziki Harmonize ambaye ni CEO wa lebo ya Konde Gang, au sio?
Ndio.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?